Sasa tuushushe mwili. Wakati mwili unashushwa, tutaomba tuwe na udongo mahali kwa ajili ya kuendelea na sehemu inayofuata ya ibada hiyo. Wakati zoezi linaloendelea likiendelea, tutaomba mara baada ya viongozi wa dini kuweka udongo, tutamwomba mjane na familia kusogea jirani, na kisha tutawaita viongozi wa serikali na bunge na hatimaye viongozi wa usalama, wa vyombo vya usalama na ulinzi.
Sisi Baridi Baridi tunatamani kumsaidia kila mtu nchini Tanzania, lakini.
Mwili ule ambao ama jeneza lile ambalo limebeba mwili wa Job Ndugai umeshashushwa kwenye nyumba yake ya milele na heshima zinaendelea kutolewa.
Basi tuendelee na ibada.
Zoezi hilo likiongozwa na jeshi la polisi.
Mwanadamu
Tumsikilize kiongozi wa dini.
chanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu Uliye mtakatifu sana, mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu ya machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu, usiazibe masikio yako ya rehema tunapokuomba. Utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele, saa yetu ya mwisho usituache kufarakana nawe kwa maumivu ya mauti. Na sasa litafuata tendo la kuweka udongo.
Tunaomba maaskofu kwanza, alafu wawakilishi wa makasisi wachache wanne tu.
Naam, ibada bado inaendelea hapa na viongozi wa dini na wenyewe wanaweka udongo kwenye kaburi hili ambapo ndani humo mwili wa alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Usalama hapa ni wa hali ya juu, mtazamaji, na viongozi mbalimbali wamejumuika katika tukio hili. Yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu mpendwa Yustino Job Ndugai, sisi tunarudisha mwili wake kwa heshima ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wenye uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kutiisha vitu vyote viwe chini yake.
Tumsikilize kiongozi wa dini.
Ili sasa tuweze kwenda vizuri, naomba familia, mjane na familia, karibuni. Kisha tutaomba uongozi wa serikali pamoja na bunge. Tukienda kwa uwakilishi itasaidia sana ili tusitumie muda mwingi.
Asante Baba Askofu. Kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utatuongoza. Utafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Okay. Asante Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Gerson Mdemu, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu.